Bwana asifiwe. Leo nimekuletea ujumbe wa neno la Mungu unaosema kwa nini hauna uendelevu wa kuomba? Kwa nini hauna uendelevu katika kuomba? Sasa ni vizuri ukafahamu kwamba Mungu anategemea kwamba sisi tuwe na uendelevu wa kuomba. Kile kitabu cha Luka 18 mstari wa kwanza inasema Yesu akawaambia, imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Kwa hiyo inamaanisha maombi sio jambo la siku moja. Maombi sio jambo la kusubiri wakati umepata shida fulani ndio ukaombe. Maombi ni jambo la uendelevu, kwamba inabidi uendelee kuomba siku zote. Sasa nataka leo nikufundishe au nijibu maswali yako, ni kwa nini hauna uendelevu wa kuomba. Cha kwanza, watu wengi hawana maarifa ya maombi. Watu wengi hawana ufahamu wa maombi. Watu wengi wanaomba bila ufahamu, na kwa sababu wanaomba bila ufahamu, wanaona kama maombi ni mzigo, wanaona kama maombi hayajibiwi, au wanaona kama maombi ni jambo la dini, ni swala la kiroho. Kwa hiyo tunapozungumzia maombi, inabidi mtu awe na uendelevu wa kuomba. Sasa kwa nini hauna uendelevu? Nasema kwa sababu hauna maarifa ya kutosha kwenye swala la maombi. Biblia inasema watu wangu wanaenda utumwani kwa sababu ya kukosa maarifa. Kile kitabu cha Isaya 5:13 nasema watu wangu wanaenda utumwani kwa sababu ya kukosa maarifa. Kwa kumbe kwenye ile jambo ambalo unakosa maarifa unakuwa mtumwa kwenye hilo jambo. Kwa hiyo wewe hauna uendelevu kwa sababu hauna maarifa ya kutosha kwenye swala la maombi. Maarifa ili uwe na uendelevu wa kuomba. Kitu kingine ni kwa sababu gani hauna uendelevu wa kuomba? Kwa sababu hauna imani. Hauna imani. Biblia inasema mtu amwendee Mungu na kumuomba lazima aamini kwamba Mungu yupo. Kile kitabu cha Waebrania 11:6 sasa mtu amwendee Mungu na kumuomba lazima aamini kwamba Mungu yupo. Sasa mtu ambaye hana imani ndani yake au imani yake ipo chini, hatakuwa na uendelevu wa kuomba kwa sababu hana imani. Mtu anayemwendea Mungu na kumuomba lazima kwanza awe na imani, lazima kwanza aamini, lazima kwanza aamini kwamba Mungu yupo. Kwa hiyo imani ndio inakupelekea wewe uende kuomba, kwa sababu unajua kwamba nitakapoenda kumuomba Mungu na Mungu ananisaidia. Watu wengi hawaombi kwa sababu wanapata upinzani wa kiroho. Kuna kitu ambacho kinakuzuia wewe kuomba. Kuna mtu amewahi kufundisha akasema kama wewe hauombi inamaanisha kuna kitu ambacho kinakuzuia wewe kuomba. Wakati wewe hauombi kuna kitu ambacho kinakuzuia kuomba. Danieli 6:7 Biblia inaeleza kwa habari ya watu wale mawaziri waliokuwa wanamzuia Danieli kuomba. Wakamwambia walipoangalia, walipotafuta makosa wakasema tutamzuia kuomba. Kumbe kuna watu ambao wanazuiliwa kuomba. Kuna nguvu za kiroho ambazo zinawazuia watu kuomba. Kuna kitu ambacho kinamzuia. Hasa inakuwa ni shetani anawazuia watu. Maana shetani na nguvu zake hivyo. Ufalme, mapepo na vitu vingine vinazuia watu kuomba. Kwa sababu shetani anajua wewe ukianza kuomba utafanikiwa. Shetani anafahamu utakapoanza kuomba utavuka vile vikwazo ambavyo amekuwekea. Shetani anafahamu utakapoingia kuomba utapata ushindi. Kwa hiyo anakuzuia wewe usiingie kwenye kuomba. Kwa hiyo